Nakupa, yaani zile funguo ni mamlaka. Nasema nakupa funguo ili lolote utakalolifunga duniani liwe limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani liwe limefungwa na limefunguliwa na mbinguni. Lakini kwenye kitabu kile cha Matendo pia nimesoma habari za Petro, nikakusomea jinsi Petro alivyoingizwa gerezani, akafungwa, akakaa gerezani. Lakini kwa neema malaika wa Bwana akajua kabisa Petro peke yake hawezi kutoka. Ili aweze kutoka lazima nihakikishe naingia mle, maana ilikuwa kwa milango imefunga asitoke. Kitu ambacho nataka kusema na wewe ni kwamba kuna malango kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa kawaida kabisa yako malango ambayo yanatakiwa yawe wazi, yawe wazi. Unajua, ukisema lango ni tofauti kidogo na mlango. Ndio maana unaona lango ni door kwa Kiingereza, lakini mlango ni door, lakini lango ni gate. Kwa hiyo lango maana yake ni nafasi kubwa. Unaona kwenye majumba watu wanapojenga hawaweki gate, wanaweka milango, lakini gate inawekwa kwenye ua. Kwa hiyo kimsingi kwenye ulimwengu wa roho, mwanadamu alipoletwa duniani, mwanadamu aliyeokoka, mwanadamu anayemtumaini Bwana amejawa na malango mengi yaliyo wazi, yako wazi kwa ajili ya maisha yake. Kwa hiyo maana yake Mungu ameachilia neema ya malango ambayo yanapitisha vitu kwa ajili ya kumsaidia, yanapitisha baraka, yanapitisha amani kwenye ndoa, yanapitisha furaha, yanapitisha ufanisi kwenye uchumi wake, yanapitisha ile neema kwenye mahusiano yake. Kwa yako malango ambayo yalitegemewa yawe wazi kwenye maisha yake. Na ndio maana unaona Yesu anamwambia Petro, nakupa funguo. Kwa nini anampa funguo? Kwa sababu anajua kabisa kwamba katika dunia hii kuzimu bado inafanya kazi, malango ya kuzimu bado inafanya kazi, na malango ya kuzimu ndiyo yanayoshughulika na kufunga malango yako wewe, ili lango lako lisiwe wazi. Na ndio maana kuna wakati mtu anajiuliza maswali. Nimekutana na watu wananiambia, hivi mtumishi, nilikosea wapi? Dhambi yangu ni ipi? Maana mambo natamani yaende, lakini hayaendi kama ninavyotaka. Natamani biashara yangu iende ninavyotamani, lakini haiendi ninavyotamani. Hivi dhambi yangu ni ipi? Kosa langu ni lipi? Watu wananiambia, sikiliza nikwambie kitu. Wakati uko duniani umeokoka, si kwamba shetani anafurahia, si kwamba adui anafurahia, si kwamba majini yanafurahia, si kwamba pepo yanafurahia. Yanashughulika na wewe, yanahakikisha kwamba lile lango linaloachilia furaha kwenye ndoa yako linafungwa, lile lango linaloachilia baraka linafungwa. Wanashughulika lile lango linaloachilia neema kwenye uchumi wako wanalifunga, wanahakika kila mahali wamefunga, wamefunga. Na mtu anafika mahali sasa anakata tamaa, haoni chochote. Sikiliza, mchana wa leo Bwana amesema na mimi usiku, akaniambia sikiliza, kuna malaika niliyemwandaa ambaye yeye yuko tayari kuwatorosha watu kwenye vifungo, kuwatorosha watu kwenye gereza, na huyo hazuiliwi na mlango, hazuiliwi na geti, na leo yuko hapa. Say amen. Sikiliza, inawezekana, inawezekana. Na kuna malango yanahakikisha. Unasikia ukiongea na watu wanakwambia sisi mtumishi ni neema. Nakwambia mimi kumaliza form 4 ni neema kwangu. Mwana wote tumemaliza tu, very simple tu tumemaliza, naambia ni neema. Kwetu sisi mtu hatoboi, kwetu sisi mtu hafiki form 4, kwetu sisi mtu hata kumaliza form 4. Kama ni binti akifika form 3 au form 2 lazima apigwe mimba. Kama si mimba lazima augue ugonjwa utakaomfanya akae nyumbani. Ukiongea na watu wanakwambia sisi kwenye familia yetu yaani mtu haolewi, na akiolewa lazima aachike. Na ndio maana ukiongea na watu wanakwambia hivi, usiolee familia fulani. Wanakwambia usiolee pale. Unaambia why? Wanakwambia kwa sababu ukiolea pale Jana nilikuwa naongea na daktari mmoja. Daktari mmoja alikuwa anaumwa, akaenda kwa waganga wa kienyeji, ameenda kwa manabii huko Dar es Salaam, wakampa maji. Alikuwa ananiambia, yaani mtumishi, maji niliyokunywa kwa mitume na manabii, kama yale maji yangekuwa hayatoki, basi tumbo langu lingekuwa limeshapasuka. Sasa alikuwa ananiambia pamoja kwamba nina masters yangu ya Uingereza, lakini mtumishi, nashangaa mbona tatizo mimi nimepona kirahisi. Sasa nilipomwombea nikiwa na mke wangu akashangaa na garagara garagara, mapepo yakamwacha, akasema mbona nimepona kirahisi tu hivi. Sasa mbona daktari mmoja rafiki yangu wa Uingereza alikuwa ananiambia sijui kwenye sijui hypothalamus, sijui na shida gani na shida gani. Sasa mbona sipo tu? Nikamwambia sikiliza, lango lako lilikuwa limefungwa, wewe usifanikiwe, wewe usifanye kazi, wewe usitoboe, lakini yuko Bwana anayeyajua malango yote, na leo ninakuambia hakika atayafungua kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Na shetani wanapata hasira kweli, hasira kweli. Ilikuwa mwezi wa 5 wakati nahubiri hapa Kasulu mjini Kagunga, nilipohubiri juu ya kufungua malango, mapepo yalianza kukimbia kutoka kwa wale wanaoombewa, yanaenda kukaba watumishi. Watu vifungo walienda vifungo havipo kabisa, kaba kaba, hasira. Kwa nini unafungua lango? Sisi tulishasema huyu hazai, unataka zae ya nini? Wewe ni nani? Una huruma kiasi gani? Sikiliza, yuko Yesu aliwahurumia wanadamu. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, si ulimwengu wa viumbe vingine, si ulimwengu wenye nyasi na mimea, ni ulimwengu wa wanadamu. Biblia inasema Mungu alipohurumia ulimwengu akamtuma Yesu. Jana wa leo yuko Yesu. Lazima hakikisha unakuwa huru kwenye biashara yako, lazima hakikisha unakuwa huru kwenye ndoa yako. Inawezekana. Sema amen. Sema amen. Sikiliza, kuna dalili kama mbili nimeziandika tu kwamba mtu ambaye lango lake limefungwa, cha kwanza kabisa, kila jambo analolifanya halifanikiwi. Halifanikiwi. Kwa na dada mmoja alinipigia simu kutoka Dar es Salaam, akaniambia acha tu mimi nimekuwa na mchumba wangu miaka minne mtumishi. Tena nimejilinda, sijajichanga minne na siku ya kuniacha. Akaniambia siku ya kuniacha alichokifanya, aliongea na mimi, akaongea na wazazi kwamba tunaleta mahari. Ndugu wakaandaa msosi, wakaandaa chakula, wakachangamka pale, wakaandaa vyakula mpaka usiku. Anamuuliza, sweetheart, ni kweli kesho mnatolea mahari? Usijali. My carpet. Kweli kweli. Ikafika mpaka asubuhi. Subiria, subiria na wewe. Subiria, subiria na wewe. Akachukua simu akampigia, akasema hivi wewe ndio kunifanyia hivi? Akamwambia unajua nimepata dharura fulani, nimesafiri. Sasa mahari inahusiana nini na wewe? Si wanaoleta mahari wapo. Mahari siku hiyo haikutolewa. Mahari haikutolewa. Yule binti akaumia. Akanipigia sema mimi nitaka nijinyonge. Hata hivyo kuna siku nitaka nijinyonge, nilikuwa nimeshika kisu. Wapendwa, kuna somo moja nilikuwa nimetunga linaitwa namna ya kutumia malaika, kuwatumia malaika katika maombi. Unajua watu kipengele hicho hawakijui sana. Sasa yule dada wakati anataka kujinyonga anachukua kisu anasema 1, 2, 3. Alishangaa mtu nyuma yake ameshika na kisu. Ameshika kisu. Ni nani wewe? Amenyamaza. Ni nani? Amenyamaza. Akakishika kugeuka, haoni mtu. Kumbe malaika wa Bwana alikuja akashika kisu akasema usijaribu. Haleluya. Namshukuru Mungu tumeomba naye amefunguka, nategemea atapata mchumba mzuri sana. Kwa hiyo kila jambo mtu analofanya halifanikiwi.
Wanatengeneza kama alifanikiwa. Hiyo ni dalili kwamba lango lako wewe, malango yako wewe yamefungwa kabisa. Yaani mbingu zimekuwa shaba, funga na vyuma, ufanikiwe. Watu wengine wamesumbuka kwenda kwa waganga wa kienyeji, kumbe ndiko unawasaidia zaidi yale malango yawe magumu. Fanikiwe. Mwaka jana nilikuwa niko Manyofu, niko nimesimamia mtihani kama msimamizi mkuu wa kituo. Nikasikia msimamizi yule wa Mkondo ananiambia njoo. Nikaenda, akaniambia bwana, kuna tatizo. Ni tatizo gani? Unajua wale wanaosimamia mitihani hawapendi kuandika taarifa yoyote, wanaogopa sana. Akaniambia sasa bwana, mimi naona kuna tatizo. Kuna tatizo gani? Njoo. Nikaenda pale kuchungulia, nikakuta dada moja yuko kwenye mtihani amelalia zile karatasi analia. Tukamuuliza ni nini? Kichomi. Kichomi. Nikamwambia mtoe nje kidogo. Kamtoa nje mpaka nje tukamweka hapo. Sasa nikasema sasa hapa nikamuita mwalimu mkuu wa shule ile. Nikamwambia huyu ana shida ya kichomi, una taarifa hii? Akasema walikuja kunipa taarifa wazazi wake kwa sababu wameenda kwa waganga lakini kichomi hakiponi. Wameenda hospitali wanasema ni kichomi lakini hakiponi. Nikamuuliza swali tu la kumtega, tunafanya nini sasa? Akaniambia unajua inabidi apeleke hospitali. Nikamwambia akipeleka hospitali kumbuka hajafanya mtihani na yuko hivi atalazwa hata kufanya mtihani. Akasema sasa wewe unashauri nini? Nikamwambia sikiliza, nikwambie, tumesimamia mitihani lakini tumembeba mtu wa ajabu sana hapa. Yuko mtu wa ajabu sana tunaye. Yule baba alikuwa ni msabato, anashangaa. Nikamwambia sikiliza, wala hatuna haja kumpeleka hospitali. Nikamwambia njoo tusaidiane tumbebe. Tukambeba, tukafanya makosa of course ya kuondoka kwenye kituo. Mimi mwenyewe ni msimamizi mkuu, lakini tukaenda mpaka kwenye nyumba ya mwalimu mkuu. Nikamkalisha kwenye sofa, nikamwambia ninyi majini mnayezuia asifanye mtihani wa darasa la saba, na uamuru kuanzia sasa, achia lango lake la elimu. Nikasema hapana, hapana, lazima mtoke. Nikaamuru nikasema na wakamata wote na watoa nje kwa lazima. Dada akapona, tukamrudisha kwenye chumba cha mtihani. Haleluya! Sasa siku zimepita, kwa sababu sikutafuta mawasiliano wala nini, na nasikia simu. Kumbe ni mama mmoja alienda kwa mwalimu mkuu, akasema mbona mwanangu ile tatizo halipo. Mwalimu akamwambia oh, alikutana na mtu muombaji. Yule mama akanipigia akasema nasikia ulimwombea na mtoto wangu. Wapi? Alikuwa sio na wapi? Kwa sababu mimi nimefanya mikutano Tabora mjini, nimefanya sijui wapi, sasa tajuaje? Wapi? Manyovu Muhinda. Nikasema kumbe baba yangu mwanangu alikuwa amechezewa. Nikasema sikiliza, yuko Yesu, mumwamini Yesu. Ukimwamini atakuweka salama. Haleluya. Atahakikisha yale malango yaliyofunga maisha yako yanafunguka. Na mchana wa leo nakwambia utashangaa sana, lile lango lililofunga maisha yako kwenye ulimwengu wa roho lazima lifunguke katika jina la Yesu aliye hai. Jambo la mwisho, mtu aliyefungiwa malango yake anajiona kama ana mikosi. Unajua kuna wakati mwingine mtu mwenyewe himself anaongea kabisa, mimi sina bahati. Yaani mwenyewe anajisema mwenyewe sina bahati, na ameokoka, hata amejazwa na Roho. Biblia inakataa, inasema Biblia inasema maneno umenaswa, maneno yako yaani umeongea maneno yako alafu yakawa mtego, ukanaswa katika mtego. Mtu aliyeokoka hawezi kusema maneno hayo kama mimi nina bahati mbaya, nina mikosi, kwa sababu anayetakiwa kuongea hivyo ni yule ambaye hana matumaini. Lakini sisi kwetu kuna matumaini. Biblia inasema ijapokuja vita, hata tukipita kwenye bonde